Wadau wa uvuvi, muendelee kuwa wadau wema katika kuhakikisha usalama unaendelea kupatikana. Lakini pia niwaombe utii wa sheria. Kuna ile utii wa sheria bila shuruti, nao pia ni moja ya jambo ambalo mngepata nafasi ya kuzungumza mbele yangu mngeweza mkalizungumza. Ingawa pia nimemsikia kamishna akieleza kwamba bado kuna changamoto ya baadhi ya wachache kati ya wanaojihusisha na sekta ya uvuvi wanashirikiana na wahalifu katika kufanya uvuvi haramu, katika masuala ya rushwa na katika masuala mengine kama hayo. Lakini pamoja na hayo, niwaombe kuendelea kutii sheria, maelekezo, kanuni, taratibu, lakini na yale yote mnayokubaliana kwenye vikao kama hivi, hakikisheni mnakwenda kutii, kuyatekeleza kwa ajili ya maslahi mazuri ya maziwa haya na shughuli ya uvuvi pamoja na usalama. Lengo ikiwa ni kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi zinazofanywa na wananchi katika maeneo hayo katika ukanda wa maziwa yote haya mawili ni kuhakikisha kuwa zinafanyika kwa usalama wa hali ya juu, kuzuia na kupambana na uhalifu wowote ule unaoweza kutokea katika maeneo hayo, ili kila mmoja awe salama na kufanya kazi zake kwa amani. Katika kuboresha sekta ya uvuvi, mkoa wa Katavi kupitia mradi wa shirika la Tuungane umeweza kutoa boti mbili ambazo zimesaidia kuimarisha shughuli za uvuvi, lakini pia shughuli za ulinzi katika ukanda wa Ziwa Tanganyika, hasa katika kijiji cha Karema na kijiji cha Isengule. Vile vile kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo, wilaya Tanganyika imeweza kutenga maeneo kwa ajili ya kujenga mwalo wa kisasa ambao mpaka sasa eneo hilo lililotengwa lina ukubwa wa takriban mita za mraba 6,000 kwa ajili ya ujenzi wa mwalo wa kisasa, na tulihakikishiwa kwamba Wizara ya Uvuvi imetenga fedha katika mwaka wa fedha 22/23 kwa ajili ya kufanya ujenzi wa mwalo huu. Hizo zote ni jitihada za serikali ya awamu ya sita kuhakikisha sekta hii nayo inatendewa haki kwa kuendelezwa vizuri. Na kwa hili nitoe agizo kwenu Jeshi la Polisi pamoja na wadau kwamba hakikisheni wakati wote hali ya ulinzi na usalama katika Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Rukwa inaendelea kuwa shwari. Hilo mlichukue kama azimio namba moja ambalo litakuwa ni azimio la kudumu la kuhakikisha usalama unaendelea kupatikana, na kama kuna changamoto yoyote ile ya kiusalama mnaishughulikia kwa haraka na inamalizika na hatua za kisheria zinachukuliwa. Lakini jambo lingine, swala la kuendelea kutoa elimu na lenyewe ni swala endelevu, kuhakikisha wananchi wanaojihusisha na sekta ya uvuvi lakini na wananchi wengine nje ya sekta ya uvuvi wanaendelea kupata elimu ambayo itawasaidia kuelewa dhana nzima ya ulinzi shirikishi, uvuvi endelevu na unaofuata sheria, kanuni na taratibu za nchi, usalama wa vyombo ndani ya ziwa na nchi kavu, na pia kuhamasisha wananchi kutoa taarifa za viashiria vya uhalifu wanapobaini au inapobainika kuna dalili zozote zile za uhalifu. Na katika hili nitoe elekezo kwamba kwa wananchi wetu wote wa mikoa hii ambao wako kwenye mialo au wako kwenye vijiji ambavyo viko kwenye mpaka na ziwa letu, hasa Ziwa Tanganyika, niwatake kutoa taarifa za uhakika kuhusu wageni wowote wanaoonekana katika maeneo hayo kutoka nje ya nchi yetu. Na kutoa taarifa hizo kutasaidia kuweza kupambanua na kubainisha kama ni wageni wamekuja kwa ajili ya kutafuta hifadhi za kutokana na hali ya usalama kutokuwa nzuri, taratibu zitafuatwa. Lakini kama ni wageni waliokuja kufanya uhalifu, pia hatua za haraka zitachukuliwa.
Tupo hapa mkoani Katavi kwa ajili ya kushiriki kikao maalum kinachohusisha makamanda wa polisi wa mikoa hiyo mitatu pamoja na wadau wa uvuvi pamoja na taasisi za sekta ya uvuvi zinazozungukwa na Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Rukwa. Na kikao hicho, ajenda kubwa ni kuweza kufanya tathmini ya uhalifu na matukio mbalimbali yanayohusiana na uvuvi haramu, lakini pia kupanga mikakati mbalimbali ya namna ya kukabiliana na matukio ya uhalifu pamoja na uvuvi haramu. Kikao hiki ni cha pili kwa mikoa hii niliyoitaja. Kikao cha kwanza kilifanyika tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka jana 2022 mkoani Kigoma. Na tumekuwa na utaratibu wa kufanya vikao hivyo kwa ajili ya kuwekeana mikakati mbalimbali Ya namna ya kudhibiti matukio ya uhalifu na uvuvi haramu katika maziwa yanayozunguka mikoa mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo kwa upande wa magharibi ni Ziwa Tanganyika na Ziwa Rukwa ambalo linahusika na mikoa ya Kigoma, Katavi pamoja na Rukwa. Na vikao hivi tumejiwekea utaratibu wa kukutana kila baada ya miezi 6 na kuweza kufanya tathmini ya yale ambayo tulikubaliana na utekelezaji wake ukoje. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba hali ya usalama katika maziwa yote, kwa maana ya kwamba Ziwa Tanganyika, Ziwa Rukwa na maziwa mengineyo yaliyopo katika nchi yetu iko salama. Na iko salama kwa sababu ya shughuli za udhibiti zinavyofanyika. Kumekuwa na operesheni mbalimbali ambazo zinafanyika katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Tanganyika na Ziwa Rukwa kwa kukamata wale wote ambao wanajihusisha na matukio ya kiuhalifu yakiwemo ya uvuvi haramu. Tulikuwa na matukio machache ya hapa na pale ya wavuvi kuporwa nyavu zao ndani ya ziwa, kuporwa samaki zao, lakini pia kuporwa mitumbwi yao na mali zingine. Na baadhi ya wahalifu ambao wengine wanatoka kwenye hii mikoa inayozunguka hayo maziwa Tanganyika na Rukwa, lakini hata wahalifu wengine wanatoka baadhi ya nchi zinazotuzunguka na kuja kufanya uporaji huo. Sasa kwa sasa hivi kama ambavyo nilivyosema, hali imedhibitiwa na imekuwa shwari. Ili uhalifu huu uweze kukomeshwa, ni lazima pia na wananchi waweze kutoa ushirikiano mkubwa. Wakati mwingine unakuja kukuta huu uhalifu unaofanywa huko ziwani unachangiwa pia na baadhi ya wavuvi wenyewe kuzungukana wao kwa wao, kuibiana nyavu humo wao kwa wao kwa sababu ya tamaa za kutaka waweze kupata mali kwa haraka haraka bila kufuata sheria. Kwa hiyo naposema wahalifu hao ni including hata wale wavuvi ambao nao wamekuwa ni sehemu ya uhalifu, lakini pia na wengineo ambao wanajihusisha kwenye matukio hayo. Kwa hiyo kwa sasa hivi, ndugu zangu waandishi wa habari, niwaambie kwamba uhalifu kwenye maziwa haya Tanganyika na Rukwa na hata mengineyo umepungua kwa kiwango kikubwa sana. Na mimi niwatake na niwahakikishie Watanzania kwamba Jeshi la Polisi Tanzania chini ya uongozi wa mkuu wa Jeshi la Polisi Afande IGP Camillus Wambura tumejipanga vizuri, na niwaambie tu si uhalifu wa ndani ya maziwa haya, hata kwenye maeneo mengine.
Baada ya mafunzo haya tutarajia kutokomeza uvuvi haramu unaofanyika kule Ziwa Tanganyika, na tunatarajia kuwa ongezeko la samaki watakuwa wengi. Tukitokomeza uvuvi haramu, maana yake kuwa samaki watazidi kuzaliana kwa kupunguza zile kokoro, kwa sababu unavyotumia kokoro unaharibu mazalia yote ya samaki ambao wanapatikana kule ziwani.
Mimi naamini jambo hili linawezekana likafanikiwa, na kama kutakuwa hali ya kushindikana, kwa sababu hali inavyoonekana swala la wageni wale na shughuli zile za uvuvi haramu zinaendelea kwa kasi kubwa ziwani, basi shisha hata jeshi la wananchi, maana imekuwa ni tatizo. Mbali na shughuli hizo, lakini kuna maeneo mengi ndani ya katika eneo hili la Ziwa Tanganyika kuna makokoro ambavyo ni uvuvi haramu. Na hili kokoro inawezekana sio hata wageni hao wa kutoka nje, lakini ni wamiliki ni Watanzania. Nategemea swala hili inakuwaje. Kwa hiyo hali ya ziwa mpaka sasa hivi ni kwamba taarifa ya wizara, mimi nimetoka wizarani majuzi tu, kwamba uvuvi, swala la samaki wamepungua kwa asilimia sasa wamefikia 58 Ziwa Tanganyika, kiasi ambacho kimekuwa ni kidogo, na kuna baadhi ya maeneo sasa hivi, kwa mfano vipindi vya masika walikuwa wanavua wanapata samaki wengi sana, mfano wilaya ya Nkasi. Lakini sasa hivi watu wanahama wilaya ya Nkasi wanakuja wilaya ya Tanganyika na Uvinza kwa ajili ya kufuata shughuli za uvuvi.